Bana, leo katika entertainment nakuja na story ya mwanadada Zuchu wa kumuita Zuhura kutoka lebo ya WCB Wasafi Classic Baby. Yeah. Bana, miongoni mwa ngoma ambazo ameweza kurelease, tumeona amerelease ngoma nyingi, collab zimekuwa nyingi kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Bana, leo hii hapa nakuja kuletea baadhi ya ngoma ambazo amerelease zimekimbiza sana, lakini pia mbali na kuweza kumention ngoma hizo, nitamention ngoma moja ambayo mpaka sasa hivi bila mategemeo ya watu wengi ndio ngoma ambayo inaongoza kwa na wafuasi wengi katika baadhi ya digital platforms mbalimbali. So amerelease ngoma inaitwa Nyumba Ndogo, bonge la singeli, iliweza kuhit kinoma noma, na baada ya hapo akatoa ngoma kama Kwikwi na ilitamba kinoma noma kitaani, akarelease ngoma kama Hani, imesumbua sana. Hizo ni ngoma ambazo amejitegemea. Collaboration ambazo zilikuwa national hits, ilikuwa ni ngoma inaitwa Cheche Litawachoma ambazo aliweza kucollab na bosi wake Diamond Platnumz. So bana, baada ya hapo akarelease ngoma ambayo inaitwa Sukari. Bana, ni ngoma ambayo inaonekana kuwa na wafuasi wengi, ambapo watu wengi bila mategemeo kuhusiana na hiyo ngoma. Kwa nini Sukari na alitoa ngoma Hani ilisumbua vichwa vya watu wengi. So why Sukari? Bana, sitabaki kusema kwamba Sukari ndio ngoma ambayo ina wafuasi wengi, licha ya kuweza kurelease ngoma ambazo zimeonekana kuwa national hits. Bana, you know what it is. Bana, mimi naitwa J Brand, hii ni Stein TV. Wagwan.